Ujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kuita ufuatane nami katika matangazo haya nusu saa nzima, ambapo tutakuwa na habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Wabunge wa Marekani wangali wanavutana juu ya hatua ya kuchukua ili kukabiliana na umiliki wa bunduki kufuatia shambulio la mwezi uliopita lililosababisha mauaji ya watu 21. Suala la uhamiaji latawala katika kongamano la mataifa ya ukanda wa Magharibi, wakati viongozi wengi wakilitaja kuwa na umuhimu mkubwa kwenye sera za mambo ya nje. Tume ya uchaguzi nchini Kenya inasema ukaguzi unaoendelea katika daftari la wapiga kura umegundua kuwa kuna karibu wapiga kura 250,000 waliokufa ambao wameandikishwa. Wabunge wa Marekani bado wanavutana juu ya hatua za kuchukua ili kukabiliana na umiliki wa bunduki kufuatia shambulizi la mwezi uliopita lililosababisha mauaji ya watu 21 kwenye shule ya msingi mjini Uvalde jimboni Texas. Abdu Shakur Abud anasimulia taarifa mwandishi wa VOA Catherine Gibson.
Wiki mbili baada ya wanafunzi 19 na walimu wawili kuuliwa na mwanafunzi mwingine kwenye mauaji ya watu wengi mjini Uvalde, Texas, wabunge wamekuwa wakisikiliza ushahidi kutoka wazazi wa waathiriwa na walionusurika. Kimberly Rubio ni mama mwathiriwa.
I left my daughter at that school.
Nilimwacha mtoto wangu shule na uamuzi huo utanikera kwa maisha yangu yote.
Naye Mia Carrillo ni mmoja kati walionusurika ndani ya shule ya msingi ya Robb.
He shot my friend that was next to me.
Alimpiga risasi rafiki yangu aliyekuwa karibu nami na nikafikiria atarudi tena ndani ya chumba.
And I thought he was going to come back to the room. So I grabbed the blood
Kwa hivyo nikachukua damu yake nikajipaka.
and put it all over me.
Wademokrats walifanya ibada kuwakumbuka waliouliwa katika shambulio hilo mapema wiki hii kabla ya kupitisha mapendekezo kadhaa ya kudhibiti bunduki.
2019, United States.
Hapo mwaka 2019 Marekani ilishuhudia idadi ya vifo kutokana na bunduki mara 17 zaidi kuliko mataifa tajiri ya G7. Tuko peke yetu upande wa mauaji ya halaiki. Mataifa mengine yamepitisha sheria za maana kuhusu usalama wa bunduki na kuwalinda watoto. Na kuna hata nchi moja inayokaribia idadi ya mashambulio ndani ya shule kama sisi.
Lakini waungaji mkono haki ya kikatiba ya kumiliki bunduki wanatoa hoja kwamba pendekezo linalotolewa daima kuhusu sheria za udhibiti wa bunduki kama vile kupunguza idadi ya risasi mtu ananunua hazileti mabadiliko yote.
Magazines are commonly possessed by law-abiding citizens for lawful purposes.
Risasi kawaida zinamilikiwa na raia wanaofuata sheria kwa sababu za kisheria.
Two rigorous studies on their prohibition have found that the evidence for their success at lowering the rate of gun violence is inconclusive at best.
Utafiti kadhaa uliofanyika kuhusu kuzipiga marufuku umegundua kuwepo kwa mchanganyiko wa ushahidi katika kufanikiwa kwake kupunguza kiwango cha mashambulizi ya bunduki.
The context in which mass public shootings occur render these amendments effectively useless at saving lives.
Kwa hivyo, katika muktadha ambao mashambulio ya umma yanatokea, kupunguza idadi ya risasi haitosaidia kuokoa maisha ya watu.
Hivyo daima mjadala kuhusu udhibiti wa bunduki hapa Marekani huzusha hamasa kubwa. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba wengi wa Marekani wanaunga mkono hatua nyingi zinazopendekezwa, lakini wabunge wa Republican wanatoa hoja kwamba kuimarisha usalama kwenye shule na elimu ya usalama wa bunduki ndio mambo yatakaookoa maisha ya watu wengi zaidi.
There is an important place.
Kuna jambo muhimu kwa wamiliki wa bunduki wanaoheshimu sheria, nalo ni kujilinda wenyewe, familia zao na jamii zao kutokana na ghasia. Kifungu chetu cha pili cha katiba ni muhimu katika kuhakikisha haki za kila mtu kujilinda.
Wakiwa na udhibiti mdogo sana kwenye baraza la Senate, wa Democrat wanalazimika kufikia makubaliano na Republican ambao wanaunga mkono kwa nguvu chama cha kitaifa cha kumiliki bunduki NRA na makundi mengine yanayotetea haki ya kumiliki bunduki kuweza kupitisha miswada hiyo kuwa sheria.
It's an overwhelming consensus in this caucus, among the broad panoply of gun groups, gun safety groups, and among the American people.
Kuna makubaliano jumla kwenye kikao hiki miongoni mwa mchanganyiko wa makundi ya kutetea haki za kumiliki bunduki na usalama wa bunduki pamoja na wananchi wa Marekani kwamba hebu mfanye jambo lolote lile, tekelezeni jambo la kweli la maana, hata ikiwa si kupitisha kila kitu ambacho sisi tunataka.
Get something real done, people. Get something done, get something real done, even if it's not everything that many of us would wish for.
Basi makubaliano yanaweza kufikiwa kwenye baraza la Senate ni pamoja na kuongeza umri wa chini wa miaka 18 hadi 21 ili kuweza kumiliki bunduki kubwa za mashambulizi za aina ya AR-15, silaha iliyotumiwa na kijana mwenye umri wa miaka 18 kusababisha mauaji ya Uvalde, Texas. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Rais wa Marekani Joe Biden Jumatano amefungua kongamano la mataifa ya Amerika kwenye mji wa Los Angeles wakati akiahidi kushirikiana na washirika katika eneo kutatua matatizo yanayokabili ulimwengu. Suala la uhamiaji lilitawala katika kikao hicho cha mataifa ya ukanda wa Magharibi, wakati viongozi wengi wakilitaja kuwa na umuhimu mkubwa kwenye sera za mambo ya nje.
Safe and orderly migration is good for all of our economies.
Uhamiaji wenye mpangilio na salama ni muhimu kwa uchumi wetu ikiwemo Marekani. Unaweza kutumika kwenye maendeleo endelevu. Hata hivyo, uhamiaji usio halali haukubaliki na tutahakikisha tunalinda mipaka yetu kwa ushirikiano na washirika wa kieneo. Tumetoka mbali tangu Marekani kuwa mwenyeji wa kongamano la kwanza kama hili miaka 28 iliyopita. Azimio la kikao hicho cha kwanza kilichofanyika mjini Miami limeendelea kutoa matumaini ya kukabiliana na changamoto tulizonazo hivi leo pamoja na uwezo mkubwa tulionao kwenye ukanda wa magharibi katika mataifa ya Amerika.
Baadhi ya programu mpya ambazo Biden anatarajiwa kuzindua katika siku za karibuni ni pamoja na dola milioni 300 za usalama wa chakula utakaohakikisha kuwa mataifa ya Caribbean yanapata nishati isiyo na gesi nyingi ya carbon, pamoja na programu kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya 500,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na tume ya uchaguzi nchini Kenya imesema ukaguzi unaoendelea katika daftari la wapiga kura umegundua kuwa kuna karibu wapiga kura 250,000 waliokufa ambao wameandikishwa. Karibu nusu milioni ya wapiga kura wamegundulika kuwa wameandikishwa zaidi ya mara moja au, na pia vilevile watu 226,000 wameandikishwa kwa kutumia nyaraka ambazo sio za kwao. Wengine wanajiandikisha kwa kutumia nyaraka zisizo sahihi, tume ya IEBC imesema katika taarifa yake ambayo inaonyesha kuwa watu zaidi ya milioni 1 wameathiriwa. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema kwa sababu ya utekelezaji wa matokeo ya ukaguzi wa awali, tume itachelewesha kuidhinisha na mwishowe uidhinishaji wa mwisho na kuchapisha. Hapo awali tume hiyo ilisema kwamba itachapisha orodha ya wapiga kura kabla ya Juni 9, lakini imesogeza mbele tarehe hiyo hadi Juni 20 wakati inashughulikia matokeo ya KPMG, shirika lililopewa kazi ya kufanya ukaguzi huo. Wagombea wanne katika uchaguzi wa Agosti 9 wamepitishwa kuwania nafasi ya urais, akiwemo David Mwaure, George Wajackoyah, Raila Odinga na William Ruto. Na polisi nchini Ethiopia katika muda wa mwezi mmoja uliopita wamewakamata takriban waandishi wa habari 19 na kuwaweka ndani bila kushtakiwa. Makundi ya kutetea haki yanasema serikali kwa makusudi wanalenga waandishi kuwatisha ili kutoripoti kuhusu vita katika mkoa wa Tigray na masuala mengine. Halima Athumani anazungumza na mwanasheria ambaye anajaribu kuwasaidia wale walio ndani katika ripoti hii kutoka Addis Ababa, na Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Katika kipindi cha chini ya mwezi mmoja, kwa mujibu wa tume ya haki za binadamu ya Ethiopia, jeshi la polisi la serikali ya shirikisho wamewakamata na kuwatia ndani wanahabari 19 wanaoandika habari za kwenye mtandao. Serikali kuu imewashutumu watu hao kwa uhalifu mbalimbali, lakini bado hakuna mashtaka rasmi yaliyowasilishwa. Waandishi wa habari wawili wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Wakili wa haki za binadamu ambaye anafanya kazi ya kuachiliwa kwa waandishi hao wa habari alizungumza na VOA katika misingi ya kutotajwa jina kwa sababu ya wasiwasi wa usalama wake. Wakili huyo anasema kwamba polisi wanaeleza ukamataji holela wa waandishi wa habari inaonekana ni muhimu kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Anasema serikali ya Abiy inatuma ujumbe.
Don't speak up. Don't be a voice for the voiceless, and the government will be happy if no one criticizes its activities duties.
Usizungumze, usiwe sauti ya wasiokuwa na sauti. Serikali inakuwa na furaha kwamba hakuna wa kukosoa hizi harakati, wajibu na majukumu.
Sheria ya habari ya Ethiopia inaeleza bayana kwamba hakuna mwanahabari yeyote ambaye atatiwa ndani kwa sababu ya kazi yake. Tamrat Hailu, mwenyekiti wa baraza la habari Ethiopia, anasema baraza hilo limepewa habari chache au halijapewa habari yoyote kuhusu wanahabari na kwamba ukamataji haufanyiki kwa kufuata taratibu.
They are not detained in the proper
Hawawekwi katika gereza linalostahili. Hata baadhi yao hawafikishwi mahakamani. Hili ni tatizo la sekta ya habari nchini Ethiopia.
Wiki iliyopita tume ya polisi ya serikali kuu ilisema polisi walikuwa wanachunguza washukiwa binafsi kwa kutoa habari za kuvuruga amani na usalama wa nchi. Polisi walisema pia Wametambua kile walichokiita mitandao haramu ya habari ya internet. Mitandao hiyo, kwa mujibu wa polisi wa serikali kuu, ilitangaza bila kibali na kuweka maudhui ambayo yanaweza kuchochea mivutano ya masuala ya kikabila pamoja na kidini. Hata hivyo, Muthoki Mumo, mwakilishi wa kusini mwa Africa katika kamati ya kuwalinda waandishi wa habari, anasema kwamba shutuma dhidi ya waandishi wa habari waliokamatwa sio za kweli.
Some of these journalists, they were moved they were moved from where they were arrested in Bahir Dar and were taken far away.
Baadhi ya waandishi hawa walihamishwa kutoka mahali walipokamatwa huko Bahir Dar na kuchukuliwa kupelekwa mbali.
Their condition remains unclear. But if you look at the journalists arrested, in Addis Ababa, the pattern is the same.
Hali zao bado hazijulikani. Kama ukiangalia jinsi waandishi walivyokamatwa mjini Addis Ababa, mwenendo ni ule ule.
Vague allegations, not backed up by evidence, and police repeatedly claiming they need to investigate and failing to answer questions about specific offenses.
Shutuma zisizoeleweka haziungwi mkono na ushahidi, na polisi walirejea kudai kwamba walihitaji kuchunguza na kushindwa kujibu maswali kuhusu makosa maalum walionayo.
Waandishi wengi wa Ethiopia walikataa ombi la kuzungumza kwa kuhofia kitu chochote ambacho kinaweza kuwatokea. Mwandishi mmoja alisema kwamba sio suala la kuwa shujaa, ni kuhusu matokeo yatakayokupata. Sio wakati mzuri wa kuzungumza, na mimi nazungumza hivi sasa, ninafahamu huenda ikawa leo wanafanya kama mbwa na kukuuma. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire anatuletea mengineyo katika Duniani Leo.
Idadi ya watu ambao wamefariki kufuatia shambulizi lililotokea ndani ya kanisa siku ya Jumapili nchini Nigeria imefikia watu 44. Haya ni kulingana na Gavana Oluwarotimi Akeredolu wa jimbo la Owo. Awali maafisa wa jimbo hilo walikuwa wamesema kwamba watu 22 ndio walikuwa wameuawa. Katika taarifa, gavana amesema kwamba watu 61 wamelazwa hospitali na 26 wameruhusiwa kuondoka hospitalini. Kulikuwa na watu 127 katika kanisa ambalo lilishambuliwa Jumapili. Gavana amesema kwamba serikali itaunda sehemu maalum kwa ajili ya kuwakumbuka waliouawa. Kiongozi wa kanisa la Mexico la Luz del Mundo amehukumiwa miaka 16 na miezi 8 gerezani katika jimbo la California kwa kuwadhulumu kingono wasichana watatu. Naasón Joaquín Garcia amehukumiwa Jumatano katika mahakama kuu ya Los Angeles baada ya kukiri kufanya makosa hayo. Garcia ambaye anatambuliwa na mamilioni ya wafuasi wake kote duniani kama mtume wa Yesu Kristo amepinga mashtaka hayo muda mrefu mahakamani hadi alipokiri ghafla wiki iliyopita. Waendesha mashtaka wamesema kwamba alitumia ushawishi wake wa kiroho kufanya ngono na wafuasi wake wa kike. Alikabiliwa na mashtaka 19 yakiwemo kunajisi watoto. Wasimamizi wakuu wa kampuni ya Twitter wameambia wafanyakazi wa kampuni hiyo kwamba wanapanga mkutano wa wamiliki wa hisa wa kampuni mapema mwezi Agosti ili kupiga kura kuhusiana na uamuzi wa kumuuzia kampuni hiyo Elon Musk kwa gharama ya dola bilioni 44. Mawakili wa Musk wameonya kampuni ya Twitter kwamba huenda akajiondoa katika mkataba huo iwapo kampuni hiyo itakosa kutoa taarifa anazotaka kuhusu akaunti feki. Kampuni ya Twitter imesema kwamba inaendelea kufanya kazi inavyostahili ili kumaliza kutayarisha mkataba wa kutoa taarifa kwa Musk. Kampuni ya Twitter huuza data zake kwa kampuni zinazofuatilia mtandao ya kijamii kama sehemu ya leseni yake, lakini inapanga kutoa taarifa hizo kwa Musk bila malipo kama sehemu ya kubadilishana taarifa. Na watu 7 wameuawa kutokana na moto unaodaiwa kuwashwa kwa makusudi katika jengo lenye ofisi mjini Daegu, Korea Kusini. Polisi wamesema kwamba watu wengine kadhaa wamejeruhiwa katika tukio hilo. Maafisa wa kuzima moto wamefanikiwa kuzima moto huo kabla ya uharibifu mkubwa kutokea. Moto ulianzia kwenye ghorofa ya pili kwenye jengo hilo lenye ghorofa 7. Mtu anayeshukiwa kuwasha moto huo ni miongoni mwa watu waliofariki. Watu 41 wamejeruhiwa na wengine kupata matatizo ya kupumua kutokana na moshi.
Naam, hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi.
Na matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baada ya muda mfupi hapo baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za burudani, lakini hivi sasa tuelekee kule Somalia ambapo taarifa zinasema kuwa viongozi kutoka Djibouti, Ethiopia, Kenya na Misri wamehudhuria sherehe za kuapisha rais mpya wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud zilizofanyika mjini Mogadishu. Ujumbe wa ngazi ya juu wa Djibouti uliongozwa na Rais Ismail Guelleh uliwasili ambapo televisheni ya taifa ya SNTV imesema katika mtandao wake wa Twitter na kutoa picha za Bwana Guelleh na ujumbe wake. Televisheni ya taifa pia imebandika picha katika Twitter ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akiwasili Mogadishu kwa ajili ya sherehe hizo. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya pia alipokelewa katika uwanja wa ndege wa Mogadishu na Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble. Hali ya usalama iliongezwa katika mji mkuu wa Mogadishu na hapo awali iliwekwa amri ya kutotoka nje kabla ya mkutano huo. Rais wa Somalia aliapishwa Mei 15 haraka baada ya kuchaguliwa na bunge. Mrithi wake alikabidhi madaraka Mei 23. Algeria imefuta makubaliano ya urafiki wa miaka 20 baina yake na Spain ambayo yalikuwa na nia ya dhati ya kudhibiti wimbi la uhamiaji, na pia imepiga marufuku bidhaa kutoka Spain kutokana na mvutano kwa msimamo wa Madrid kuhusu Sahara Magharibi. Vyombo vya habari vya serikali ya Algeria vimeripoti hayo bila kutoa sababu zozote, licha ya kwamba nchi hiyo mwezi Machi ilimwondoa balozi wake nchini Spain kwa ajili ya mashauriano kwa sababu ya mzozo wa Sahara Magharibi. Vyanzo vya habari vya kidiplomasia vimesema Spain inajutia uamuzi huo, lakini bado ina nia ya dhati kuhusu maudhui na msingi wa makubaliano yao. Makubaliano hayo ya mwaka 2002 yametaka pande zote mbili kuimarisha ushirikiano wao kudhibiti wimbi la watu na kupambana dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu, kwa mujibu wa taarifa iliyoandikwa kwenye jarida rasmi. Kama ilivyo ada yetu, ni siku ya Alhamisi, tunayo makala ya burudani. Wanamuziki nchini Kenya wamezindua rasmi wimbo unaoangazia visa vya mauaji holela, kupotea kwa watu na manyanyaso dhidi ya vijana wanaobaguliwa kutokana na mavazi au hata nywele wanazofuga katika mitaa ya mabanda. Kupitia sanaa ya wimbo, wasanii sasa wanahimiza jamii kujitokeza na kupigania haki yao bila kudhulumiwa. Hubbah Abdi anaripoti zaidi akiwa Nairobi.
Ukidandiwa na ops lazima utoe hongo. Ukituona tumekaa
Uwaga ni wimbo wa hisia unaoangazia ongezeko la visa vya ukatili wa polisi nchini Kenya, vijana wengi wakijipata mikononi mwa polisi kwa dhana ya kuwa majambazi kutokana na aina ya nywele wanazofuga, mavazi au kundi lao.
haimaanishi yako fiti juu amedunga suti hivyo uanga.
Wimbo huu ambao ulizinduliwa rasmi katika ukumbi wa Kenya Cultural Center uliwaleta mamia wa Kenya pamoja, kila mwimbaji akipewa nafasi ya kuonyesha talanta yake ambayo inagusa pakubwa hulka ya idara ya usalama nchini Kenya.
Hii wimbo tumefanya inaitwa Uwaga. Uwaga ni kinaya kwa sababu inaonyesha vile mambo inafaa kukua na si hivyo uwaga. So jina Uwaga imetoka kwa kinaya ya vile mambo hali ipo. Tukiongea maneno ya police brutality na excesses. So Uwaga, msukumo wa kutengeneza Uwaga ni kwa sababu sisi kama wasanii na watu tumetoka kwa informal settlements tumekuwa tumedhulumiwa sana na kumekuwa na a lot of dhulma za polisi wa kutudhulumu, mauaji ya kiholela. Tukafeel sisi kama wasanii tunaweza reach aje kwa community yetu tuweze kuhamasisha na kuwaelezea kwamba wako na haki zao pia na wanafaa jitetee.
My name is extrajudicial killing candidate.
Missing Voices walishirikiana na wanamuziki Juliani, Flawless Konya, Mugurenes, Anthem Republic na Abu Dhabi Tembekali kuunda video ya muziki ya Uwanga inayolenga kuhamasisha Wakenya kusimama dhidi ya ukatili wa polisi kwa kuonyesha nguvu ya umoja na kufikiria upya taifa ambalo kanuni zake ni msingi wa usawa na haki.
Kenya iko na sheria nzuri, iko na katiba nzuri inayotetea binadamu. Katika katiba tuko na chapter 4 inatetea haki za binadamu, na katika hiyo chapter 4 hatufai kuwa tukiona maneno kama ikitokea, especially baada ya 2010 constitution. Kwa hivyo ni lazima Polisi, vijana, kila mtu aendelee kuongea juu ya maneno, na kila kitu ikitokea katika mtaa, leteni maneno kotini, leteni katika institutions zenye zimetengenezwa za kutetea haki za binadamu.
Kwa mujibu wa shirika la Missing Voices, kila mwezi takriban watu 19 wanauawa au kutoweka wakiwa mikononi mwa polisi. Wengi waathiriwa hawa wakiwa ni vijana wa kiume kutoka Nairobi ambao wanaishi katika makazi yasiyo rasmi.
Victims wengi wa hizi enforced disappearances na extrajudicial executions ni youth, watu ambao bado ni wadogo kwa umri. Na watu ambao ni wadogo kwa umri wanajua na wanafurahia kujiexpress artistically. Kwa hivyo wimbo ni njia nzuri ya kujiexpress, kutoa sauti yao dhidi ya maovu haya, lakini pia kuonyesha kwamba wanadhulumiwa kwa njia ambayo ina nguvu sana kwao. Na wimbo pia utaweza kufikia watu wengi zaidi ya kuzungumza katika conferences ama seminars. Wimbo utaweza kufikia watu wengi na pia kusikizwa, na hopefully itakuwa na impact ambayo inatakikana.
Ingawa baadhi ya watu jijini Nairobi wana uwezekano mkubwa wa kukumbwa na visa vikali vya utovu wa nidhamu wa polisi, Wakenya wengi hupitia matumizi mabaya ya mamlaka polisi kwa viwango tofauti.
Maisha ya boy, especially kijana ako ghetto, si rahisi kwa mikono ya karao. Kitu ya kwanza, wanajuanga sisi ni wasee ignorant na hatujui rights zetu, au tubeba hivyo. Na kama pia tunajua rights zetu, pia tuelewe responsibilities zetu kama citizens. So unaona inakuwa ngumu kwa kijana. So kwa macho ya karao akiona boy kwanza aone hizi vitu. Yeah? Mimi nasemanga rasta ghetto tupeleka mbele ya nani? Mbele ya jaji. Juu ya nini? Karao akikuona na rasta already asha kuprofile, anakucriminalize, huyu msee ako na rasta au ni mwizi. Kama si mwizi, haezi kuwa msee mwingine ka si mwizi. So maisha si rahisi kama uko na dread, unakaa tu, yani msee tu anakuprofile. Wacha hadi karao, hadi wasee wa community tu wenyewe wanakuprofile.
Uzinduzi wa wimbo la Uwanga unajiri wakati ambapo watu 21 waliripotiwa kufariki wakiwa chini ya ulinzi wa polisi katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2021. Ripoti ya mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA inaonyesha. Ripoti ya utendakazi wa Januari hadi Juni mwaka 2021 iliyowasilishwa kwa bunge la kitaifa ilisema IPOA ilipokea malalamishi 12 kuhusu kutoweka kwa watu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, ukurasa wa michezo. Bismack Biyombo alikulia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na alikuwa na ndoto ya kucheza mpira wa kikapu nchini Marekani. Ndoto yake imekuwa ya kweli kwa zaidi ya mwongo mmoja, na anachofanya nje ya uwanja ni kuwasaidia nchi yake. Mwandishi wa VOA Betty Ayub na Sahra Mohamed walisafiri hadi Arizona kujifunza zaidi kuhusu nyota huyo wa Phoenix Suns.
I'm Bismack Biyombo, a child of Africa.
Mimi ni Bismack Biyombo, mtoto wa Africa. Niliingia kwenye uwanja wa mpira wa vikapu nikiwa na umri wa miaka 13 huko Lubumbashi.
I have a dream to play in the NBA.
Nilikuwa na ndoto ya kucheza NBA na wakati fulani ndoto hiyo ilibadilika na kuwa lengo ambalo nilisema ninaweza kulifanikisha na lazima nilifikie na hakuna kitakachonizuia.
As a kid, they say you dream big.
Kama mtoto, unajua, wanasema unaota ndoto kubwa na ni wazi unaijua ndoto yako. Itazame ndoto yako na kuipokea, lakini unahitaji msaada wa watu wanaokuzunguka.
And I was lucky enough to have
Na nilikuwa na bahati ya kuwa na wazazi ambao waliniunga mkono.
It was not an option to turn around and fail.
Sikuwa na chaguo la kushindwa kwa sababu nilikuwa na bahati ya kuwa na baba yangu, na hatimaye mama yangu aliamini sana katika ndoto zangu, na walikuwa tayari kujitolea na kutoa pesa zao ili nitimize ndoto zangu. Walifanya maamuzi hayo kwa kusudi, na sasa tunaishi ndoto. Tumeweka malengo makubwa zaidi na tunakwenda kuyatimiza.
We live in the dream, and now we set bigger goals and we're going for it.
In 2012, we launched the Bismack Biyombo Foundation.
Mwaka 2012 tulizindua wakfu wa Bismack Biyombo ili kutoa fursa kwa watoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilikulia katika mazingira ambayo kutoa na kusaidia ilikuwa rahisi kwa familia yangu, mama yangu, baba yangu. Kwetu walifurahia kutoa na ikawa kama asili ya pili. Kwa hiyo kama siku moja kabla ya kwenda nyumbani, Niliamua kama nitanunua viatu, nimpigie meneja wetu wa vifaa, nipate tu rundo la vitu, jezi, kaptula, t-shirt, na nitaenda nyumbani na kuwapa fursa ya kuwa na viatu vipya na vitu hivi vyote, kwa sababu zamani sikuwa na viatu vipya.
buy some shoes, call our equipment manager, get a bunch of stuff, jerseys, and I go home and when I'm before I
Kwa hivyo nilitumia miaka yangu 16 nilipokuwa mdogo kuvaa viatu vya mtu mwingine.
all this I did
Kwa hiyo nilifanya kambi ya mpira wa vikapu na nikawa DJ na vilevile nikawa kocha.
somebody else's shoes pretty much. So I'm gonna do a basketball camp and I will be the DJ, I will be the coach. It was too overwhelming for me, but the joy I see from I was so grateful for it.
Ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini furaha unayopata kutoka kwao, nilishukuru sana kwa hilo. Nakumbuka siku hiyo nilikwenda kulala kama mtoto mchanga.
The foundation is currently building an international school in Lubumbashi, and each year we award more than 150 scholarships within the DRC and the US.
My job,
Kazi yangu inakuwa kuwahamasisha watoto wote Kongo na kuhakikisha kwamba tunawapa wote fursa sawa.
them an equal opportunity.
A more accessible and affordable healthcare.
Huduma ya afya inayopatikana zaidi na nafuu pia ipo katikati ya dhamira yetu kupitia ukarabati wa kituo chetu cha matibabu, mafunzo na michango ya vifaa. Kuna fursa ya kuleta utofauti na sitaki kuipoteza.
My dad was 61. First time he checked into the hospital.
Baba yangu alikuwa na umri wa miaka 61 na kwa mara ya kwanza alilazwa hospitalini.
One of those days you wake up, you have a feeling like I have to go home and take care of my dad.
Ni moja tu ya siku ambazo unapoamka unakuwa na hisia kama lazima niende nyumbani nikamsaidia baba yangu.
The situation was perhaps worse than I expected.
Huenda hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko nilivyotarajia.
If anybody will tell me to give up all my money for my dad, I would.
Ikiwa mtu yeyote angeniambia nitoe pesa zangu zote kwa ajili ya baba yangu, ningetoa, unajua. Na hakuna kitu cha maana wakati ule ila kumsaidia baba yangu kuwa na afya bora.
And it's just, nothing mattered at that moment but to help my dad healthier.
Lakini kwa bahati mbaya alifariki. Kwa hiyo kutoa wakati huo, nadhani neno kikapu, kila kitu kilisimama.
Doing that didn't happen now, and that my dad has passed. So I think words, basketball, everything stopped.
Na nikagundua kuwa nisingeweza kuacha mpira wa vikapu kwa sababu ya kile kilichotokea kwa baba yangu. Atasikitishwa sana kwa sababu alijua jinsi ninavyopenda mpira wa kikapu na alijua ni kiasi gani mpira wa kikapu umeniruhusu kusaidia watu wengi.
And I realized I couldn't quit basketball because of what happened to my dad.
Kwa hivyo basi, ninapompigia simu wakala wangu, nilichomwambia ni nitacheza mchezo tena kwa sababu nadhani niko tayari.
He'll be so disappointed because he knew how much I love basketball and he knew how much basketball allowed me to help people.
Lakini pia tutatumia mshahara wa mwaka huu kusaidia watu nyumbani, na nataka kumjengea baba yangu hospitali ambayo itaendelea kuhudumia watu, kwa sababu aliamini katika kijana mmoja ambaye ni mimi, na sasa tutamfanyia hivyo.
So then when I called my agent, I kind of told him I'm going to play the game again because I think I'm ready. But also use this year's salary to help people back home. And I want to build my dad an hospital that will continue servicing people because he believed in one guy, which is me. And now we get to do it for him.
Shukran kwa nasi, tuonane kesho.